Wao wanasema kila mtu atambe pande zake, na Simba Sports wameshachagua upande wao kutamba. Tupo nje ya dimba la New Amaan Stadium, tuko na wanachama hapa na mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika uwanja huu kuhakikisha kwamba wanashuhudia mnyama akiandika historia. Ilishindikana mwaka 93, itawezekana mwaka 2025 kwa kile ambacho anakizungumza. Mipasi ya mama, kazi na utu, t-shirt imekaa mahala pake. Diallo wewe.
Kwema, mambo shwari, tunamshukuru Mungu tumeamka salama kwenye mji.
Shwari. Mnyonge sana
Yaani mimi ndo ndoka kuamka saa hizi na nataka niingie ndani sasa hivi hapa.
Ndio kwanza saa 3 hata mageti hajafunguliwa.
Mageti yashafunguliwa, watu wa N-card tayari washakuwa settled kwenye maeneo yao. Tunajaribu kuingiza wale wa utaratibu kwanza, kwa maana ya media wapewe vitambulisho vyao, lakini pia kwa maana ya watendaji wa upande zote mbili, Simba na Berkane. Baada ya hapo sasa watu wataanza kufanya nini? Kuingia.
Kwenda kumshuhudia mnyama.
Kwenda kumshuhudia mnyama akiandika historia baada ya miaka 32.
Maandalizi yamekaaje sasa kuhakikisha kwamba hiki ambacho kinaotwa kinakwenda kukamilika?
Mimi nadhani nia tunayo, usubutu tunayo. Kikubwa ni kuendelea kuombea wachezaji wetu waamke, wameamka wakiwa na afya njema. Mungu azidi kuwatia nguvu, kwa sababu wanajiona kama wana mzigo mzito sana, wana deni kubwa sana kwetu. Na kweli wana deni kubwa sana kwetu kwenye ardhi yetu, anatakiwa watu waheshimishe mno. Kwa kama mchezaji wa 12 anahitajika zaidi uwanjani mapema kwa ajili ya kwenda kushangilia. Unless otherwise ukifika uwanjani endelea kushangilia. Yale ambayo tumezuiliwa tusiyafanye, lakini yale ambayo yanaonekana haya yatakwenda kuchagiza ushindi moja kwa moja, watu wayafanye.
Watu wafanye. Kwa tafsiri hiyo, maandalizi kwa upande wenu nyie ni burbur na mmejiandaa kuchukua ubingwa. Kama haitakuwa hivyo, pengine kuna namna itawaumiza kama mashabiki na mtabaki na deni kwa wachezaji.
Mimi niseme mpira ni mchezo ambao unaonekana kabisa, mchezo wa wazi. Mpira ni dakika 90 za uwanjani za mwamuzi. Kwa ndani ya dakika 90 zile, ukiwa na nia, ukiwa na uthubutu na kujitoa, hakika ile nia yako itakwenda kutimilika pale. Mimi naamini katika hilo. Kwa mimi naamini ushindi sisi tunao. Ila tu watu wasiingie na matokeo 100. Tukumbuke mpira ni mchezo ambao unaonekana wazi, dakika 90 zinachezeka. Ukiangalia jana Mamelodi pamoja na Pyramid, ukutegemea dakika 93 Pyramid angeenda kurudisha, umeelewa? Kwa hiyo leo tunazidi kuomba zaidi kwamba tupate magoli ya mapema. Wao walipata advantage kwao na sisi kwetu magoli yetu matatu mapema kabisa. Tukirudi kipindi cha pili tumejaliwa kuongeza mawili inshallah, moja inshallah.
Hapa lazima muende half time mkiwa na akaunti nzuri iliyonona. Sisi bado tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanachama pamoja na mashabiki. Pasi na shaka tutakutana baada ya dakika 90.
Tutakutana, tuombe dua inshallah.